Yangu nikijua ni relative. Ai, huko kuna kuwa Shakahola. Direct. Si mimi naanza kukubrainwash.
Yeah.
Ombe Mungu wake, wewe muombe na mimi niombe Mungu wangu.
Mhm. Mhm.
Sasa si Mungu wangu na Mungu wake wapatane huko juu, wapimane.
Eh.
Mambo ya
Kusomewa Bible tulimaliza wakati Mackenzie ametokea. Unaona?
venye nimekuambia.
Kusomewa jisomee mwenyewe. Mimi unajua, by the way, unajua kuna mwingine alikuwa ananiambia, kuna rafiki yangu mwingine alikuwa ananiambia ati yeye by the way yeye ashaamua, yeye hawezi enda kanisa ati kwa sababu anaenda kusomewa Bible. Yeye anaenda kanisa kwenda kuibia Mungu. Nikashindwa hata hiyo ni ujinga. Yeye amemwambia Mungu anataka kuibiwa saa hizi. Mungu yeye si ako na wale 24 wanaitwa makerafi ama wewe unaenda kanisa kila siku.
Maserafi.
Wanaitwa makerafi ama maserafi.
Weserafi, maserafi, si makerafi.
Wanaitwa kama gari, sawa, maserafi na hizo hao 24 hao alichagua wametosha kumuibia.
Yes. Mhm.
Mungu hataki hizi vitu mingi mnafanya kanisa, mimi sasa huko hapo. Mnafanya hizo hazifai by the way. Wewe ukienda pale wewe njoo unaenda kufanya nini? Mungu anataka ufurahi. Yeye hata kama huko anafurahi, unaona? So ukienda kanisa nyinyi uenda, wewe dance na style yako, mwingine ya dance, hiyo story iko sawa, ufurahi. So ingine tunaenda kanisa kufurahisha Mungu. Mungu huwezi weza kumfurahisha. Huwezi.
Sasa swali yangu ni je, wewe unataka kuenda kanisa kuombewa ama unataka kuenda kujionyesha kwa watu ama aim yako ni gani kwa kanisa?
Aha. Mimi hizo zote si huko.
Mm.
Mimi sasa ninaenda kanisa, ninaenda kujionyesha. Sasa ninajionyesha, mimi ni mwerevu by the way. Na mimi si mwerevu kuliko watu wengine. Mimi ni mwerevu according to my own opinion. Wanyita?
Mm.
Eh? So sasa venye iko, mimi hizo zote siwezi enda kanisa kufanya. Ndio maana hata siendagi siku hizi. By the way, nilipatana na pastor mwingine yule alikuwa ananihubiria ya mwisho. Akiniuliza ati, kwani siku hizi uliacha Mungu? Uliacha Mungu? Nikamuuliza kwa nini? Unajuaje niliacha Mungu? Ati sikujagi kanisa. Nikamwambia mimi ni kanisa niliacha, si Mungu niliacha. Mungu anakuwaga huku huwezi muona. Mimi nijue kile twira na nganaga. Unaona venye tunaambianaga na Mungu na huko chini. So hii story nyingine, wewe achana na watu by the way, ukishindania na watu utakuwa mwenda wazimu.
Na sasa
Na juu sasa huwezi kosa kusikia story nilikwambia, unaona sasa saa hizi.
mm.
Na umeanza kushtuka hapo.
Sasa hii ni nini sasa?
Sasa hii unaona inaitwa aje?
Eh.
Hii ni fomu nyingine kwambia thina ni mwalimu, shida ni mwalimu inakufunza.
Mm.
Sasa hivi venye maisha ni ngumu, hii unakunywa tu vifuniko ngapi?
Mbili.
Mbili. Sasa hivi by the way ni saa ngapi? Sasa hivi unaona ni saa 6 inaelekea.
Mm.
Sasa hii nikipiga hizi mbili ninakuwa steam. Lunch ikifika hivi hata sikumbuki ni lunch time. Lunch inapita mimi hata sihisi njaa. Nimesave pesa ngapi? Unga sasa ni 270 what? Unajua?
275.
Mimi hata sasa sikumbuki bei ya unga. Nimekuwa nikiumwa na tumbo wiki 3.
Sasa na hii kitu inakusaidia aje?
Hizo
Mm.
wacha sasa kwanza nikwambie, nikuanzie hapo sasa kwa tumbo. Tumbo ikaniuma wiki ngapi?
Tatu.
Wiki 3. Hizo wiki 3 that means sikuwa ninakula. Mimi nimeenda hivi kufanya hesabu ya budget yangu nikaona ai, kumbe budget yangu imeenda chini. Kumbe ni nini? Nikasoma, unaona shida ikikuja, usikuwe una complain. Juu sasa hiyo shida ilikuja kuumwa na tumbo ilinisaidia. Sikuwa ninakula, so mimi nilikuwa na save. Nina save gas sipiki, mboga ya pesa ya mboga situmii, nina save pesa ya unga, nina save ya mafuta, sukari.
Mm.
Sukari, acha kwanza story ya sukari. Hizo zote nina save, unaona? So nilikuwa naumwa na tumbo ninaumia, lakini upande mwingine siumii. So mimi sikuwa naumia. By the way, usipoumia, ukiumia side moja kuna ingine unajua hauumii. Sasa mimi sikuwa nakula. So sasa wakati nilipona nikaona nitaanza kukula.
Sasa hii kitu inakusaidia na nini?
Nikaona sasa hakuna njia nyingine inaweza kuja nikose niendelee kusave. Unaona ile ya tumbo nilikuja ikanisaidia kusave. Njia nyingine ikuje inisaidie kusave. Sasa hii ni njia nyingine ya kusave. Sasa hii nikikula, hii nikikunywa kwa kifuniko mbili. Kwanza chrome inatoka moto saa hii. Sasa hii chrome inakuasha. Unaona venye saa hii shida zinakusukuma. Steam na hiyo. Unaona? Sasa hii kukunywa vifuniko ngapi?
Mbili.
Uko steam. Lunch hata uioni. Wewe uko tu hivi umesahau kuna lunch.
Sasa ndio nakuuliza aje? Ndio nakuuliza aje? Sasa hii kitu uliandikiwa na daktari ukunywe ama ni wewe ulijiandikia?
Kidaktari. Kwani daktari ndiye anakuwa na mwili yangu anajua shida zangu?
Sasa wewe ulisema tumbo ilikuuma siku 3. Mzuri, si ndio?
Wiki 3 si siku 3.
Wiki, okay, sorry, wiki 3. Hii wiki 3 ulikuja kujuaje hii ndio dawa ya tumbo yako?
Si ni kutumia akili vizuri.
Sasa wewe huoni kama unapotea ama ni unaenda kwa njia mzuri ama unaenda kwa njia mbaya? Wewe huoni hapo?
Hii Kenya, hii dunia ni nani hapotei?
Kila mtu anapotea, hata mimi mwenyewe nimepotea kitu ya kwanza.
Kwanza sasa hii tutapotea sisi wote tukipotelea shida. Ithuothe sisi wote tunapiga njia hivi tunapotelea shida saa hizi. Hakuna mwenye anabaki saa hizi.
Shida.
Please, no!